Chomwa katika mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume. Uko pale Petro na mitume, ndugu zetu, tutafanya nini? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi na zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amina. Amen. Hapa ni wakati Petro alikuwa anahubiri. Hata yuko nahubiri apres ku ginzi frere alisikia neno la Mungu akichomwa naye vraiment pale pale akaitika kumpatia Mungu maisha yake na kumpatia Mungu.
Mm.
Hapa kubatiza ni kusema ni engagement yako na Mungu, ni wewe na Mungu unasema ninapenda na mimi nibatiziwe nimfuate. Mei haikuokoe, Yeye na kuokoa ni ile kutii sasa. Amen. Ni ile kutii, ni kusema après hii Mungu anaahidi kwamba wakati unamaliza batiziwa na unatembea mkutii, njoo Mungu sasa atakupatia naye Roho Mtakatifu. Juu wakati unamaliza batiziwa, Mungu ataona imani yako naye. Mungu ataona kama je uko unampendeza munjia uko unatembea. Ndio kusema hapo nakamata njia ya msalaba, haiko njia vraiment mzuri, ni ya 24 hours wherever you are. Uko pamoja na Mungu, majaribu utamuita na kumuita kupitia neno lake mjina Yesu Kristo. Wakati unakuwa na magonjwa unaita mwa ile jina, naye atakuponyesha. Amina. Kusema tunaenda kubatiza, hatutachelewa sana. Na hapa chini wanasema, chini kidogo wanasema 39, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Mm.
Ase kwa sababu hii ahadi ni kwa ajili yenu. Mungu atusaidie sana.
Mm.
Kwanza hapo yule anasema paragraph de ya 38 wanasema nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Ni kusema ni zawadi, is a promise. Ni kusema apri kubatiziwa hii zawadi inapasha kuya kwako. Mimi itakuwa kama unatii na njoo zawadi yetu.
Amen.
Sisi tunaamini na tunaamini tuko nayo.
Mm.
Amina. Basi bila kuchelewa, frère ta imba kanyimbo na bien aimé kuna wewe uko najuta kwa maisha yenyewe uliishi, uko najiuliza. Juu hapa iko ya familia. Hapa ni wewe na Mungu, utubu kwanza, kimoyomoyo, uambie Mungu sorry kuyote nilifanyaka avamie, Sasa njoo inakujua sasa ninataka kupatia maisha yangu, sitaongeza kufanya, si ndio? Donc weye wewe kumsaidia mtoto pale pale anakuwa iko na lomba kimoyomoyo. Kwa hata pale wewe uko na juta, uko unajiuliza yenye ulifanyaka, mwambie Mungu nisamehe. Tunataomba ya mwisho kisha tuingie mai, mwambie Mungu nisamehe, na wakati naingia sita kukosea. C'est vrai vitu vitaweza kuwa meo wakati unamkosea unalomba tena msamaha juu ni kulia, unajuta. Kumbe Mungu hivi ndio nilikufanyizia, kumbe unajuta. Kwa wengine wanabatizaka juu ni ya familia, juu ni ya juu baba yake ni pastor, juu nani, hata regrette na hali hata donc hata juta kabisa. Mais ni kujuta, nasema Mungu vraiment na reconnaître kuwa mwenye zambi. Mais asante kukuya kutukomboa. Amen. Okay, basi utazogea huku. Je pense ndatosha viatu.
Heri halisi Yesu ni wa Ha?
Ni sawa na kisima safi. Sawa na kisima safi.
Sawa na kisima safi.
Ni ya sana.
Okay.
Sasa 44.
Wana kisima safi chenye maji mengi oh, ni upendo, ni upendo
Sasa mutoshe masokse zako.
Yesu amenifungua.
Okay.
Lango nzuri, lango nzuri la mbinguni, la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa.
Vijana alishaombe maji atakwenda.
Yesu, Yesu amenifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Kama ndege waimba
Kuwa unatuombeza ile kondoo yenye kushapotea ionekane. Tunataka kubatiza maji mengi kufuatana na neno lako inasema. Baba, weye Seigneur msaidie mwa safari, kwa sababu iko safari ya bien. Musaidie, mushindanie na vyote Seigneur. Mupatie nguvu, mupatie kushinda kote kwa atakuwa iko. Tunajiacha mikononi mwako Seigneur, mu Yesu Kristo, amen.
Lango nzuri la mbinguni,
Bien-aimé anaitika, unaitika ku Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia leo hautamwacha. Okay. Tunamubatiza maji mengi mujina la Yesu Kristo.
Amen.
Pole. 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 Ndani.
Amen.
Heri wa ndugu waliokoka, heri wa ndugu waliokoka, ambao Yesu
Frère Chuma, umwombee sasa Bwana kina mbatiza kwa maji wewe ndio.
Heri wa ndugu, heri wa ndugu waliokoka, heri wa ndugu waliokoka.
Nyamaza kidogo. Tumwombee. Tunabatiza au frere mjina la Yesu Kristo, tumwombee kwanza. Bwana wenjo tunabatiza kwa mai, mewenjo tutambatiza kwa Roho Seigneur. Umubariki, ubariki mwenendo yake yote, bariki vyote atafanya Seigneur, kwa sababu ulisema wakati tutaishi neno lako utakuwa adui ya maadui zetu.
Amen.
Ukuwe nasi na ukuwe naye Seigneur, mfortifie, mubariki na Seigneur vyote vitaweza mrudisha nyuma, vyote avione kama mavi.
Mm. Au nom de Jésus.
Seigneur, mubariki na umsaidie apate kushinda mu vyote mu jina lako Yesu Kristo, amen.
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 God bless you, brother.
I surrender.
God bless you. Overcomer.
Yes, yes.
To thee, Lord, blessed Savior, I surrender.
Mungu akubariki friend. Mlamke pa mkono hivi. Mungu akubariki.
God bless you.
Asante ndugu yangu.
You made it.
Yeah.
I surrender all to thee,
Ndiyo. God bless you.